Tuna mambo mawili tu leo katika ibada yetu. La kwanza ni Mungu, la pili sijakusikia. La kwanza ni Mungu, la pili haleluya. Hapa nani ametelekezwa na mume? Aliyetelekezwa na mume, hebu simama. Simama tu nikuone. Kama umetelekezwa na mume, simama tu nikuone. Kumekucha. Hebu njoo. Wewe umetelekezwa na mume? Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Nimetelekezwa na mume, ndio.
Umetelekezwa na mume?
Ndio.
Kakutelekeza lini?
Tulikuwa tunaishi vizuri. Alipata kazi Tanga.
Akapata kazi Tanga.
Alipata kazi Tanga. Alivyoenda Tanga ndo chanzo cha matatizo. Nilipata changamoto sana. Yaani nilipata changamoto sana.
Kwa hiyo yuko Tanga.
Mpaka leo Tanga nilimwambia Mungu, naomba umtoe Tanga kwa sababu amtoe Tanga kwa sababu
Yaani ulimwombea Mungu amtoe Tanga. Na Tanga ndo alikuwa amepata kazi. Baada ya kumwambia Mungu amtoe Tanga, Mungu akafanyaje?
kazi baada ya kunitelekeza Mungu naye alimfukuza kazini kwa sababu
Mungu alimfukuza kazi. Kwa hiyo hana kazi.
wakati anahangaika hangaika Tanga alitoka. Mungu alisikia kilio changu kwa sababu nilisema hawa watakuwa Mungu, yani nilimwambia Mungu mtoe Tanga kwa sababu wameweka giza, naomba umpeleke sehemu yoyote tu, huku hawezi kuja kwa sababu haoni hata familia.
Mungu alisikia kilio chako. Ulimwambia Mungu umtoe Tanga.
Ni kweli niliomba sana nikiwa ndani na kwenye dhehebu langu, niliomba sana na kulia.
Ndio.
Baada ya siku tatu, siku ya nne mwanamke alipiga simu, mume wako ameniacha kwenye chumba, ameenda wapi? Singida.
Kwa hiyo kule Tanga alipata mwanamke mwingine.
Nikamwambia, yani sio mmoja, kila mwanamke akimpata ananipigia simu au mpati, mimi namwambia hivi, kama nyinyi hamjani,
Kwa hiyo wanawake wa Tanga ndo walikuwa wanakupigia simu.
wananipigia mimi kwenye simu yake, wananiambia hivi, wewe hautompata mwanaume wako, wewe si mtu wa Dodoma.
Wanakuambiaje? Ndio.
Wananiambiaje, wewe ni mtu wa Dodoma, kwenu maji ya chumvi, kwetu tunatumia iliki. Mimi nikawajibu hivi, wewe ni mtu wa Dodoma, kwenu mnatumia maji ya chumvi, kwetu ni hiliki na mdalasini na tangawizi.
Wanakwambia kwao
Mimi niliwajibu, sitowajibu, ila Mungu atawajibu kwa sababu
Walikwambia wao kwenu maji ya chumvi Dodoma. Kule wanatumia Abdalasini, iliki, wanamuogesha.
na iliki wanamuogesha. Mimi sijawahi kumuogesha na sijawahi
Wewe hujawahi kumwogesha.
hata siku moja, kwa sababu Mungu alinipa yule mwanaume.
Kwa nini?
Kwa hiyo kama Mungu alinipa, hawataolewa.
Kwa hiyo kama Mungu alikupa ndo hutakiwi kumwogesha.
Unamwogesha lakini sio kwa maji ya iliki, tangawizi, yani kwa maneno yako mazuri, ni maneno.
Kwa hiyo wewe maji yako unamwogesha kawaida. Au wewe unamwogesha na maneno. Kaenda na kuogeshwa na maji halisi, alafu na maneno juu.
Mume wangu, Mungu akubariki, uende kazini upate pesa, tunadaiwa kodi tulipe. Na kweli nikishatamka akienda kazini ana fight. Lakini alivyonisaliti nikamwambia,
Amekuacha na watoto wangapi?
aliniacha na watoto watatu na mimba changa, lakini Mungu ajabu nimelea.
Kwa hiyo sasa hivi mimba changa ndo huyu mtoto.
Na hamjui mpaka wa leo.
Hajamuona. Sasa hivi unaishi wapi sasa?
Ila sasa hivi mimi nimepanga Mburahati
Unalipa chumba shilingi ngapi?
na 30,000 na umeme 10,000.
Lakini umeshapata Bwana wa kukusaidia.
Bwana sina hata mmoja, ila naomba
Unaomba
mume niliozaa naye ambaye huyu ni Baba Zai arudi.
baba Zai arudi.
Baba Zai arudi, kwa sababu nimezaa naye mwanaume mwingine, nimezaa naye watoto wawili, alafu alinikuta na watoto wawili wakiwa wadogo sana.
Unaomba baba Zai arudi. Umezaa naye watoto wangapi? Kwa hiyo baba Zai ndo alikuwa analea na wale watoto, au wale watoto walikuwa kwa baba zao?
Baba Zai ndo aliowalea wale watoto.
Wale watoto. Au mzigo ulimuelemea baba Zai?
Hapana, ni matatizo tu, ni changamoto wanawake.
Ni matatizo tu.
Si unajua wanawake, mwanaume akiwa na kazi nzuri wanafanya wanavyoweza, lakini Mungu naye anaweza vile vile.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado unamhitaji baba Zai.
Huwa ananitafuta, yeye hana simu, anadai maisha. Alikuwa na kazi serikali.
Lakini ile kazi alifukuzwa. Kwa hiyo anafanya kazi na sijaambiwa na yeye, kaniambia mfanyakazi mwenzake. Simu hana, ana simu mwenzie. Sasa yule mfanyakazi mwenzie nikipiga simu block, yani hasemi. Kila nikipiga simu naomba niongee na Bazai, watoto wanaumwa, hatuna hata 100. Yule
Leo nyumbani umeacha shilingi ngapi?
Nyumbani hata 100 hamna tangu jana nilivyokanyaga hapa, hata ile shilingi sina. Na juzi mwenye nyumba kanidai kodi yake, nimemwambia mimi nilichomjibu nikamwambia mama, mwachie Mungu, kwa sababu Mungu ndo alionifanya nipange hapa.
Unashughulika na nini?
Mimi kazi zangu huwa naokota makopo.
Unaokota makopo.
Lakini namwamini Mungu tu.
Unaokota unaenda kuuza wapi?
Naenda pale pale nyumbani kuna mkaka anauza.
Na huyu mtoto unapokwenda kuokota makopo unamwacha na nani?
Naenda naye, nitamwachia nani? Bado mdogo, shule sina ada.
Ana umri gani huyu?
Sasa hivi ana miaka 2 na miezi 2.
Kwa hiyo unamweka mgongoni. Afu unaenda kuokota makopo.
Na chupa zangu kuna Waarabu huwa wananiwekea, nikienda pale nakusanya, napata kilone, huwa wananiwekea, kwa hiyo wanapiga simu 5,000.
Unaenda kwa Waarabu. Kwa siku ukiuza chupa unapata shilingi ngapi? 5,000.
Muda mwingine hata 2,000, 1,500. Lakini namwambia Mungu, wewe naomba unisaidie, ananisaidia. Watu unakuta wananipigia simu.
Na watoto wengine watatu wako wapi?
Ninao wapo.
Wako wapi leo?
Nimewaacha nyumbani, wameenda kanisani kwenye zebu letu lao.
Kwa hiyo unataka Mungu akutendee. La kwanza baba Zai arudi, la pili
Cha kwanza nataka Mungu anitendee mume wangu arudi, kwa sababu ni matatizo tu ambayo yamemkuta.
mume wako arudi, cha pili
Cha pili nataka Mungu aniinulie wasaidizi wa hatima, wanisaidie hata nipate kujenga, kwa sababu nina watoto, kwa sababu mimi sijasoma, mimi sina elimu, mimi sina kipaji cha kazi ya aina yoyote, na ninazeeka.
unataka kujenga nyumba.
Hawa watoto wataishi maisha gani? Mwanangu wa kwanza mimi na miaka 33,
Una umri wa miaka mingapi? Mwanao wa kwanza ana umri gani?
ana miaka 17 sasa hivi, yuko form 4.
17.
Mwanangu wa pili
Kwa hiyo ukitaka angalau ufanye biashara ya kuanza nayo, unataka mtaji wa kiasi gani?
sawa. Mimi biashara nifanye biashara. Mtaji kama mtaji pamoja na mahitaji ya pale nyumbani kama 500,000.
500,000.
Pamoja na yani mahitaji ya watoto nini nini na mtaji na yote.
Jamani, amesema anataka nini? 500,000. Baba Zai huko uliko tunakuita.
Tena nampenda sana Kwa sababu gani?
Unampenda sana. Haujakasirika upate utafute mwingine.
Mungu hataki kila nikisimama, kwa sababu mimi ninasali TAG.
Una mwingine Mungu anakataa. Wengine wakikuijia unawakataa.
Siwataki hata kuwasikia.
Unamtaka Baba Zai.
Na tangu nimeachana naye kanipa mimba huyo mtoto.
Ndio.
Ukweli nasema nipo kwenye haya madhabahu.
Ndio.
Sijawahi kutembea na mwanaume wa aina yoyote mpaka sasa hivi.
Hujawahi kutembea na mwanaume mpaka sasa.
Na nikimwambia Mungu naomba mume sahihi, hebu nionyeshe mume wangu sahihi ni nani, naletewa picha yake masaa 24.
Unaletewa picha ya Baba Zai tena.
Nimuwaze nisimwaze, picha yake inanijia hata nikiwa kanisani. Kwa hiyo nashindwa kuelewa.
Kwa muda wote picha ya Baba Zai ndio inayokujia.
Mimi naletewa picha yake jinsi alivyo vile vile. Na kama hana mwanamke pia sauti naisikia, jimbo lipo wazi. Na kama ana mwanamke anaishi naye, yani kama hana mwanamke, mimi naambiwa tulia, jimbo liko wazi, machozi yako.
Unasikia jimbo liko? Jimbo liko wazi. Jimbo la nani sasa?
Yeye hana mtu.
Kumbe yeye ndo jimbo.
Yani napewa taarifa.
Halina mbunge.
Kwa sababu kama kweli umeokoka, Mungu anakuletea sauti zake na majibu.
Kwa Mungu amekuwa akikusemesha kwamba jimbo la Baba Zai bado liko wazi.
Mara nyingi na Mungu ananiambia kwamba wewe sasa hivi machozi umepangusa. Mungu ananiambia kwamba nimeshakujibia.
Ukipata 500,000 leo unakwenda kufanya nini?
Nikipata 500,000 leo, cha kwanza naenda kumpa mama pesa yake.
Shilingi ngapi anakudai?
Pesa yake ya kodi ni 200,000 miezi 6 na 10,000. Nitalipa na umeme 10,000, kwa hiyo 220,000. Inayobaki 100,000 nitanunua chakula ndani nitaweka. Inayobaki nitafanya mtaji
Mtaji wa biashara gani?
na tishu.
Tishu.
Tishu za magari.
Unawauza barabarani.
Kwenye Magomeni kwenye mwendo nini, Magomeni kwenye mataa.
Ulishawahi kufanya hiyo biashara?
Nilishawahi kufanya, yani nilizingirwa na maadui, naelewa, lakini bado sikukata tamaa.
Kwa nini ilifilisika?
Hata nikiinuka nilimwambia Mungu utaninyanyua kwa njia nyingine. Nilivyokusikiliza kwenye redio nikiwa nipo mkoani, mama alikuwa anaumwa, tulisikia kwenye redio na kisimu changu kidogo, alipona Dodoma, kapona mama kwa maombi yako ya
Ulikuwa mkoa gani? Mama yako akapona kwa maombi ya hapa.
kwenye yani simu ndogo, lakini nimwambia mama kuwa na imani kama mimi mtoto wako.
Kwa mama amepona. Alikuwa anaumwa nini?
Amepona na sasa hivi analima. Alianguka kiuno kikawa akifanyi kazi, lakini alivyonipigia simu nikamwambia mama sina nauli lakini nitapanda fuso.
Sasa hivi kiuno kinafanya kazi.
Nikamwambia Mungu kesho naondoka mpaka Dodoma.
Kwa hiyo ulipanda fuso mpaka Dodoma. Na watoto ulimwachia nani?
Nikamwambia yupo jirani yangu tunapendana sana, alinikopesha kama 20,000 ya kuachia pale.
Umeshamrudishia?
Ninayo hela sijamrudisha, lakini mimi namwambia wananijua kama nimeokoka pale nitapata. Yaani uta mtu ananifuata, dada huna chakula, pesa hii hapa, nina imani utapata. Na maombi yangu
Kwa hiyo nikikupa 500,000 leo unatoka kwenye umaskini, utafanya biashara, utafanikiwa.
Mungu ataninyanyua, ninayo imani. Lakini Mungu aliniambia unipe 600,000.
Mungu anakwambia
Unipe 600,000.
nikupe 600,000.
Mungu ananiambia. Kweli nasema sauti haki ya Mungu na hapa. Kweli.
Mungu amekwambia saa ngapi?
Ameniambia sasa hivi.
Sasa hivi.
Sasa hivi kwenye madhabahu haya kuongezea 100,000.
Kwamba ndio Mungu alivyokuambia.
Ukweli. Mimi sidanganyi, ni kweli. Sidanganyi.
Jamani, anasema Mungu amemsemesha sasa hivi kwamba nipe 600,000.
Yaani sio uongo. Ukweli. Sidanganyi. Wewe ni mtumishi, unaona na unajua shida za watu. Nadhani umeshaona
Kwa hiyo Mungu amekusemesha sasa hivi, na yule aliyekwambia mwanzoni kwamba nikupe 500,000 ulikuwa ni wewe.
sasa hivi. Pale ni mimi kweli.
Pale ulikuwa wewe. Sasa hivi huyu anayesema 600,000
Ukweli. Nimesikia sauti ongezewa 100,000. Nimesikia sauti ongezewa 100,000.
aongezee inasema ongezea 100,000.
Kwa sababu utalipa kwenye kodi itapungua. Na Mungu ananiambia utapata kiwanja.
Si kwamba umepiga mahesabu hapo umeona 500,000 itapungua.
Sijapiga hesabu. Hapana mama. Yaani baba sijapata kibali cha utumishi. Lakini ningepata kibali kutoka kwake. Na siwezi kujiingiza kwenye utumishi mpaka kibali cha Mungu.
Kwa hiyo waambie watu Mungu anasemaje.
Nawaambia watu kwanza, Bwana Yesu asifiwe. Tangu jana nimeamka na furaha, lakini sikujua ni kitu gani ambacho Mungu atanitendea. Cha kwanza, ninashukuru sana kusikiliza redio. Naomba muendelee kusikiliza sana redio. Sijui mnanisikia. Na Mungu ameniambia kwamba nije hapa kwa maana Mungu kamgusa mtumishi wa Mungu. Sijui mnanielewa. Kwa hiyo nimemwambia ni 500,000, lakini Mungu ameniambia mwambie kuongeze 100,000. Akiwa kama mtumishi wa Mungu na yeye Mungu atamgusa. Mungu kasema au nimetunga. Kwa hiyo sikilizeni redio jamani, inasaidia.
Kwa hiyo Mungu sasa hivi ndio Mungu amekwambia mwambie kuongezea 100,000.
Sikudanganyi, ni kweli.
Sasa hivi.
Sasa hivi sikufichi. Na Mungu anajibu, na Mungu ananiambia tena, kesha jibu maombi yako, wewe shida tena basi. Yaani nawaambia tena, yaani baraka zake zinamiminika kwa mimi kukanyaga madhabahu, hata wanangu hawatoteseka tena.
Wanao watateseka tena.
Hawatoteseka. Na nitamwambia Mungu anipe kibali.
Sasa baada ya kupata hii pesa utaendelea kumhitaji baba Zai arudi?
Yule nimezaa naye sitomsaliti kwa sababu eti nimepata pesa, hapana.
Sawa, utaendelea kumhitaji arudi.
Aje tulee watoto.
Bado unampenda.
Nampenda, arudi tuje kanisani aokoke, hata kama Muislamu, hata kama familia yake Islamu, lakini Mungu akigusa nafsi yake ataniambia Mazai nipeleke kanisani. Kipindi niko naye alikuwa anaenda kanisani, kanisa letu TAG alikuwa anaenda. Sasa hapa atashindwaje? Na ana matatizo, hana kazi, hana kibarua. Nani atakayempa kazi zaidi ya Mungu? Ni Mungu atampa kazi.
Amen. Jamani, tumpe 500,000, tumpe 600,000. Mwanzoni alisema 500,000, sasa hivi amesema laki, Mungu amemwambia sasa hivi. Yaani anasema hivi, Mungu ameniambia sasa hivi ongeza 100,000.
Apewe 500,000, 600,000? Wangapi wanasema 500,000? Nione mikono yao juu. Wangapi wanasema apewe 600,000? Hebu nipe hela hapo. Tunafungua bunda la kwanza. Tunafungua hizi hapa. Amen. Hebu inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, baada ya wewe Mungu, maisha ni pesa.
Baada ya wewe Mungu, maisha ni pesa.
Baada ya Mungu, maisha ni pesa.
Baada ya Mungu, maisha ni pesa.
Tamka ukiwa umesimama, sema baada ya Mungu, maisha ni pesa.
Baada ya Mungu, maisha ni pesa.
Baada ya Mungu, maisha ni pesa.
Baada ya Mungu,
Baada ya Mungu, maisha ni pesa. Baada ya Mungu, maisha ni pesa.
baada ya Mungu, maisha ni kuanzia Mungu nipe pesa.
Kuanzia leo, Mungu nipe pesa. Amen.
Amen.
Tunafungua. Tumalizane naye kabisa, eh? Tumalizane naye kabisa huyu mama. Bali mama anasema ana watoto wangapi? 4. Na anafanya kazi gani? Anaokota makopo. Baba zai yuko Tanga anaosha kwa iliki na mdalasini.
Yuko Singida. Singida Tanga alitoka, yuko Singida.
Sasa hivi yuko Singida. Tanga ameshatoka.
Yuko Singida.
Singida nako
Hawawezi, Mungu ndo kila kitu.
hawawezi.
Yesu ndo kila kitu.
Atarudi.
Yaani nayo imani. Kwa sababu Mungu analeta picha yake, anarudi na anafikiria.
Ubarikiwe, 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 ubarikiwe na Baba.
Jamani, 500,000 hii hapa.
Asante.
Tumpe hii 500,000 au tumpe 600,000? Lakini nataka nijiulize, yule aliyesema mwanzoni alikuwa ni Mungu, alikuwa ni yeye? Na aliyesema mara ya pili? Sauti ya kwanza imesema 500,000 na akapiga mahesabu jinsi zinavyokwenda kutosha. Sauti ya pili imesema 600,000. Dada wasema Mungu amekwambiaje?
Unisaidie, uniongezee 100,000.
Mungu amekwambia kwamba nikuongezee 100,000.
Ndio. Wewe ni mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Mungu atakwambia mwenyewe.
Kwamba nikuongezee laki.
Mungu mwenyewe atakugusa. Mimi siwezi kuongea tena, nishaongea tayari.
Aya, shika hii hapa mama.
Ubarikiwe, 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 ubarikiwe na Baba. Ubarikiwe.
Jamani, imetimia laki ngapi? Laki ngapi? Mama, hii 600,000 inakutosha biashara?
Be. Inanitosha na itaninyanyua sana. Nitakuja kushuhudia. Nitakuja kushuhudia, sitopata shida tena.
Inakutosha? Au utapata shida tena?
Sitopata tabu. Naongea nimesimama kwenye haya madhabahu na Mungu ndo alioni. Yaani nimesikiliza redio na mimi mwenyewe nafsi yangu ikakubali. Kwa hiyo sitoteseka tena. Mtaji wangu utanyanyuka na nitainuka.
Na utainuka.
Na nitainuka, lakini nawaombeni. Japo leo baba anagawa pesa, nawaomba msiende kupeleka kwa waganga. Kuna wengine wana tabia ya kufunga asifanikiwe. Naomba msifanye kitu kama hicho. Zipo hizo tabia.
Kuna mtu unampa pesa anafunga anavyojua yeye, utajifunga mwenyewe.
Haya. Pokea.
Kafanyeni kama biashara, kazi ni hivyo.
Pokea mama, asante.
Asante.
Mungu akufungue. Nenda na amani, nenda ukafanikiwe na mume wako arudi kwa jina la Yesu. Amen.